النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Naam, tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu na kawaida yetu tukiingia katika weekend tunakuwa katika fiqhi. Kila aliyeiharibu funga yake inamlazimu aje ailipe baada ya kumaliza Ramadhani tu. Lakini yule ambaye alikula mchana wa Ramadhani, kwa maana kafungua kwa sababu ya kumsaidia mwingine, al-iftaru limaslahati lghairi, kufungulia kwa sababu ya maslahi na msaada kwa mtu mwingine, huyu atatakiwa kuilipa siku ile sambamba na kutoa kibaba. Ni sawasawa na mwanamama ambaye ameamua kufungua funga yake, imma ni mjamzito ama ananyonyesha, kwa kuhofia hali ya afya ya mwanawe. Huyu akifungulia atailipa siku hii sambamba na kibaba. Tofauti mjamzito ambaye yeye amefungulia kwa kujihofia afya yake binafsi, huyu atalipa bila ya kutoa kibaba. Leo bifadlillahi wa karami tunaingia katika nukta nyingine. Faslun, ay hadha faslun, huu ni mlango. Tajibu lkafara, sikusudii kafara ya Kiswahili, utaielewa hii kafara inayotajwa hapa ni ipi, sio hii ya Kiswahili ya mtaani. Inalazimika kufanya kafara. Kafara gani? Endelea kusubiri, utasikia kafara yenyewe. Sawa eh? Sije ukahukumu kafara ya hapa kwenda kuvunja nazi baba. Tajibul kafara, yalazimika kufanya kafara biifsadi saumi yaumin min Ramadhana, kwa sababu ya kuiharibu funga ya siku katika masiku ya Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani ukaiharibu funga ya siku katika masiku ya nini tena, unaongezea tena fi Ramadhana. Unaona hapo eh? Unaongezea mimbabi takdir, yani umeiharibu siku katika masiku ya Ramadhani, tena umeharibu lini? Ndani ya Ramadhani, kwa sababu yawezekana ulioiharibu ni siku katika masiku ya Ramadhani, lakini sio ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kwa maana ulikuwa unalipa. Sasa ukaiharibu mfungo pili, mfungo tatu, sio? Umenielewa? Huyu kaiharibu siku ya Ramadhani tena ndani ya Ramadhani.
Yani fil adai la fil qada. Naeleweka uzuri? Huyu anatakiwa afanye kafara. Yeye kuharibu funga kuna namna nyingi. Kuharibu funga kwa kula, si ndio? Kwa kunywa, si ndio? Kwa kujitapisha makusudi. Hizi zote ni njia katika njia za kuharibu nini? Funga. Lakini huyu tunayemsema hapa yupi? Bijima'in athimabi, aliharibu kwa kutano la kindoa, kutano lenyewe athima bihi, alipata dhambi kwa kutano hilo. Yani kafanya tendo la ndoa, tendo lenyewe ni lile ambalo atapata nalo dhambi. Naeleweka? Anapata dhambi kwa sababu gani? Bisababi saumi. Yani tendo la ndoa unaweza ukapata dhambi kwa sababu ni haramu. Ina maana hukulifanya kuwa tendo la ndoa, umelifanya kuwa ni zinaa. Jambo lile lile moja lina majina mawili, ima liitwe tendo la ndoa ikiwa wenyewe watu walifanyaje? Walifunga ndoa. Lakini kama hawakufunga ndoa haliitwi tendo la ndoa, linaitwa zinaa. Sawa sawa. Sasa huyu yeye kafanya yani hili tendo hapati dhambi kwa sababu ni haramu, kachukua mwanamke wa hivi hivi, anapata dhambi bisababi saumi, kwa sababu ya kuwa kafunga. Yani dhambi anazozipata sababu yake nini? Kafunga. Yani ile kuwa ili jambo kuwa kachukua mwanamke wa hivi hivi ni haramu, dhambi zile sizo tunazozikusudia. Dhambi tunazozikusudia bisababi as-saum, kwa sababu kuwa amefunga. Naeleweka? Yani maana yake umo ndani ya funga mchana wa Ramadhani, umo ndani ya funga mchana wa mwezi wa tendo hili ukihusika nalo bighadhi nadhari, mkeo ama si mkeo, utapata dhambi kwa sababu umefunga. Alafu zile dhambi kama ulifanya kwa mwanamke wa hivi hivi zinabaki vile vile zipo, hizi dhambi za nyongeza. Kwa hiyo utakuwa unapata dhambi mara ngapi? Mara mbili. Kwanza mwanamke si mkeo, alafu pili umefunga. Umeelewa? Kafara itafanyika kwa sababu ya dhambi ya kwanza au sababu dhambi ya pili?
Dhambi ya pili, kwa dhambi ya kufanya tendo la ndoa.
Dhambi ya pili. Changamka, kaa darasani. Kwa sababu ya dhambi ya pili ndio inafanyika kafara, sio dhambi ya kwanza. Kwa maana tunamuondoa yule ambaye alikutana na mkewe, sie huyu ambaye kakutana na nani? Si mkewe. Kuna dhambi eh? Pale hakuna kafara pale. Tunayemzungumzia anatakiwa afanye kafara kwa sababu kafanyaje? Kafunga. Ile midhambi umechukua si mkeo, dhambi zile ziko pale pale, lakini dhambi zile hazisababishi kafara. Kama huyu yule aliyekutana naye ni nani? Mkewe. Sawa sawa, aliyekutana naye ni nini? Kwa kuwa ni mkewe, hakuna dhambi ya kukutana naye, atapata dhambi ya aina hii kwa sababu huyu ni mkewe. Nayo ni ipi? Kukutana naye kwa sababu kafunga. Naona ninavyorudia rudia hapa eh? Usije ukayatindinganya mambo. Na ni jambo muhimu sana. Wa inna min afati dunya katharata alqurai wa qillata alfuqaha.
Na kwa hakika miongoni mwa majanga makubwa yanayoitafuna dunia kuwa wasomi wapo wengi, wajuzi wa dini yenyewe ni wachache. Hili ni janga. Wa inna min afati dunya katharata alqurai wa qillata maza alfuqaha. Zingatia vizuri ninachokinena. Asema mzee Sheikh, tajibu alkafara, yalazimika kufanya kafara. Narudia tena, kafara hii sio ile kafara hii ipi, tutasema mwisho huko, ataitaja kafara yenyewe ni nini. We subiri, ita neno gani? Kafara. Sasa ipi? Atakuelekeza mwenyewe shehe mbele huko. Yalazimika kufanya kafara le biifsadi saumi, ba usababia Kwa sababu ya kuiharibu funga yako. Funga ya nini? Biifsadi saumi yaumin, kwa kuiharibu funga walau ya siku moja tu. Funga walau siku moja tu uliharibu. Siku yenyewe ulioiharibu ya funga, sio funga ya Jumatatu ya sunna, sio funga ya Alhamisi, sio funga ya ayyamul bidhi, sio funga ya ayyamu sudi. Tunakusudia funga ya siku ya nini? Ya Ramadhani. Nikasema hapo weka takdiri min Ramadhana, alafu weka neno gani? Fi Ramadhana. Kaiharibu siku katika Ramadhani, tena siku yenyewe aliharibu ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana ala al-ada ila fil qada. Tofauti ambaye anadaiwa siku 10 za Ramadhani akaja kuzilipa mfungo pili ama mfungo tatu, huyu akidinya haitahesabika ndani ya nini? Ya Ramadhani. Lakini aliyoharibu ni siku ya nini? Ya Ramadhani. Huyu hana kafara. Naeleweka? Kwa sababu ni nje ya nini? Ya Ramadhani. Ndio maana tukasema kadiria min Ramadhana fi Ramadhana. Sawa sawa. Aliharibu kwa njia ipi? Bijima'in athimawe, kwa tendo alilopata nalo dhambi. Kaiharibu kwa kufanya tendo ambalo atapata nalo dhambi. Tendo la ndoa, eh? Mupo? Tendo la ndoa. Tendo lenyewe umelifanya ukapata nalo dhambi. Kwa nini anapata dhambi? Alipata dhambi bisababi saumi, kwa sababu kuwa kafunga. Ndiyo hapa nikakaa kidogo. Hapa tuna watu wangapi? Wawili. Mtu wa kwanza kafanya tendo hili na mkewe, sawa sawa, eh? Mtu wa pili kafanya tendo hili na mwanamke wa hivi hivi. Wangapi hao? Huyu wa kwanza kwa tendo lile anapata dhambi kwa sababu kafunga. Kwa hiyo anapata dhambi kwa njia hiyo moja tu, kwa sababu ni nani huyu? Mkewe. Huyu wa pili anapata dhambi kwa sura ngapi? A, sio mkewe, zinaa. Pili, amefanya nini? Amefunga. Sasa kinachompelekea afanye kafara ni kile cha kwanza, kwa sababu sio mkewe, ama hii sababu ya pili. Naona nimerudia, mmeelewa eh? Ili ya kwanza inabaki dhambi vile vile, kwamba huyu si mkewe, kapata dhambi, hamna kafara. Kafara ni kwa sababu gani? Maana yake asingekuwa kafunga angepata dhambi kazini. Basi hii kafara inasababika kwa sababu yeye ya kufunga. Lakini marundo mawili yako pale pale, rundo la dhambi kwa sababu sio mkewe, rundo la dhambi la pili kwa sababu amefunga. Haya yako pale pale. Kwa kigezo cha pili afanye kafara.
Kwa hiyo fala kafarata ala nasin, sio nasi hiyo watu mankusu hiyo mankusu ala na ala nasi, si ndio hivyo? Wanawini almunakkara almanqusa fi jarrihi wa raf'ihi khususa. Ndio kanuni tumefundishwa hivyo. Jina likishakuwa nakira na kama ni manqus lipewe tanwini. Kullu man alaiha fanin faqdi ma anta qadin, kwa sababu ni nakira. Wanawini almunakkara almanqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. Idhan fala kafarata ala nasin, hakuna kafara kwa mtu ambaye alidinya kwa kusahau. Kasahau kwamba yeye yumo ndani ya nini? Ya funga, akagojogoa. Hana nini huyu? Hana kafara. Tunafahamiana? Wala mufsidin ghaira Ramadhana, wala hakuna kafara kwa mtu aliharibu funga yake nje ya Ramadhani au isiyokuwa Ramadhani, min nadhrin au qada'in au kafara au nadbi. Aliharibu funga ya sunna, aliharibu funga ya nadhiri, aliharibu funga ya kafara, huyu hana nini? Kafara. Kwa hiyo mtu ambaye kafanya makusudi akafanya tendo hilo hali ya kuwa amefunga, atafanya nini? Kafara. Pamoja. Au bighairi ljimai, au aliharibu funga yake kwa njia nyingine isiyokuwa ya kutano. Kaharibu funga kweli, lakini njia aliyoharibia funga yake siyo ya nini? Ya kutano la kindoa, labda ameharibu kwa kula, huyo afanyi kafara, atailipa siku tu imeisha. Kanywa. Pamoja. Wala musafirin, na pia hana kafara msafiri yoyote, jamaa naye alinini biniyati tarahusi, kwa kigezo kuwa amepata nini? Ruhusa. Ye nani? Msafiri. Kwa kuwa faman kana minkum maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, yeye akajijua ni nani? Msafiri. Huyu yeye kazingatia kigezo kuwa nini? Msafiri. Hata kama alifunga, yeye alizingatia kigezo chake na bomoa funga yenyewe. Sikamuona mkewe labda hajafunga, yuko vyema, wanaenda nyumbani na nyamba. Wamefika nyumbani na nyamba, sijui mbekenyela na mnyomnyo, saa 8 ya mchana. Mkewe hakufunga, yeye ndo kafunga Basi wamepumzika ndani, wamepewa chumba huko kwa baba mkwe, kapumzika, ongea ongea, zikamshuka. Akasema, lakini mimi si msafiri mimi, hivi kiote ninayojipa mimi ya nini? Naona akagojogoa. Mmenifahamu vizuri eh? Kazingatia kigezo chake kuwa ye nani?
Hana kafara, atakuja kuilipa tu ile siku. Tulisema mara moja na leo twarejea hapa. Tuna sura mbili. Tuna sura kwamba ni mwezi wa Ramadhani na tuna sura kuwa huyu bwana amefunga. Sura ngapi hizo? A, ni mwezi wa Ramadhani. B, ni kwa sababu amefunga. Sheria inamkataza kukutana na mkewe kwa sababu ipi kati ya vigezo viwili hivi? Zima feni. Nini? Mnanifahamu vizuri? Haya, nijibuni. Sheria inamkataza asinong'one na mkewe mchana wa Ramadhani kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani au kwa sababu yeye kafunga. Ha? Sio kwa sababu mwezi Ramadhani. Sawa sawa? Na ndio tukawaambia laiti ingekuwa kigezo ni kwa sababu mwezi wa Ramadhani, mbona usiku mnakutana? Au usiku mfungo 9? Au usiku pia amekatazwa? Mbona msemi hajakatazwa? Kumbe kigezo ni nini? Funga. Asipofunga ruhusa. Kanuni ya sheria, idha zala almani'u ada almamnu'u. Mzee Mbaruku upo? Idha zala almani'u ada almamnu'u, kiziwizi kikishaondoka kilichoziwiliwa kinarudi kwenye nafasi yake. Na tulitoa mfano wadada wawili wa baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbali, au mama mmoja baba mbali. Wawili hawa wakiwa wana sura moja kati ya tatu, huwezi ukawaweka katika isma moja mitala. Inabidi uwe na huyu huyu mwingine uliye naye akifa au ukimuacha, ndio yule unaweza ukafanyaje? Ukamleta, kwa sababu huyu kaondoka. Kiziwizi ni kuwaweka pamoja, eh? Yaani mkeo huwezi kumkusanya na mamake mdogo ama na shangazi, pamoja na kuwa unaruhusiwa kumuoa shangazi yake au mamake mdogo au mamake mkubwa, halali, usione kinyaa dini. Yaani mdogo wake mama mkwe, rafiki yangu Shaizuddin anasema kula wao, unaona eh? Unaruhusiwa, lakini anakuwa haram hurmatan muaqqata, sio hurmatan abadia, ni uharamu wa muda. Kwa maana huyu huku uliye naye akiondoka, ukimaindi mama yake mdogo unajisevia kabisa. Mzee Mrope upo? Sishangae katoe fatwa nyumbani Masasi. Dini nyepesi. Lakini sio lazima. Sheria inapoleta hukumu hii halali kwa anayetaka. Ng'ombe halali kuliwa si halali? Mungu kalazimisha lazima tule nyama ya ng'ombe? Asiyetaka hali, lakini uhalali unabaki pale pale. Ni kama hili tunalolisema, mchana wa Ramadhani wewe umekula na mkeo amekula, mnasafiri sawa sawa, au wewe umepigwa na typhoid, mkeo alikuwa kwenye masika, kamaliza ile hali kajiona yuko fiti saa 3 saa 4 asubuhi, na wewe kufika saa 6 unajiona una nafuu, kusikiliza mpaka saa 9 upo ngangali, na yeye ukimwangalia kiangazi vipi? Ndio Wa ghunna miman thumma nunan shudida wasami kullan harfa ghunnatin bada. Unaimbia, unahunika. Umefahamu vizuri eh? Idha zala almani'u ada almamnuu, kiziwizi kikishaondoka kisheria, kile kilichoziwiliwa sasa kinarudi kwenye nafasi yake. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil'uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Sikia hiyo eh? Allah anatuambia mmelazimishwa nyinyi kutekeleza mikataba na makubaliano mliyokubaliana, na mmehalalishiwa kula, kuwinda wanyama hawa wanyama waliwawa, isipokuwa tu kwa pale muliposomewa taarifa hizi na mtume wenu Muhammad ya kwamba hamruhusiwi kuwinda hali ya kuwa ninyi tayari mmeshahirimia ibada gani? Ya hija. Kwa hiyo kinachokatazwa tunakatazwa kuwinda sio kiwindo, bali ni muda. Ila ma, sio kiwindwa, ni nini? Muda. Muda gani? Wa antum hurum, hali ya kuwa ninyi tayari mmeshaanza ibada ya nini? Lakini mkishamaliza ibada ya hija tunarudi tena kwenye kuwinda eh? Idha zala almani'u ada almamnuu. Kwa hiyo huyu ambaye alifunga akawa msafiri na mkewe, wakaamua ngoja tubomoe, kwa nini tuteseke, tutalipa hii. Waka nini? Hawana nini? Tumesema hawana kafara. Wakadha bighairiha, na vile vile hana kafara hata kama alijamia alinini, bighairiha ai bighairi niyya, pasina kuzingatia ile nia ya nini, kushika ruhusa kwamba yeye ni msafiri au yeye ni mgonjwa. Wakadha bighairiha, muda wa kuwa yeye ni mgonjwa hakufunga au alifunga, muda wa kuwa yeye ni nani? Msafiri, akabomoa kwa kigezo hicho, ama kama sio kigezo, tunamzingatia yeye ni msafiri na huyu ni nani? Mgonjwa, ana kafara. Fil asah, hapa bighairiha akasema fil asahi, kwa maana ipo kauli lazima kuwe na nia ya kuzingatia kibali alichopewa, isiwe chukuchuku. Wala ala man dhanna al-laila, watu tunatofautiana maumbile. Usijione we mzee Maimba uwezi ukadhani watu wote hawawezi. Mwingine ikifika wakati wa kufutari anamfutari mkewe, sema hey, utakufa. Wala ala man, na wala hakuna kafara kwa yule ambaye dhanna laila, alijimai akidhani magharibi tayari. Majazi mursali biitibari ma sayakunu, ndio alaka yake. Anamsikia mufti anatoa tafsiri kwenye redio, kwani bado? Mara ndo nasikia adhana, kumbe ilikuwa 11. Atalipa ile siku na hana kafara.
Yeye hakukusudia lile tendo kama tendo, amekusudia muda wa ruhusa tayari. Ni kama yule ambaye aliamini, tunahama kidogo aliamini aliyemuozesha ndiyo baba mzazi wa binti. Kwa hiyo akaondoka na mkewe akiamini ndoa ni halali, baba ndiye aliyetoa ijabu na mimi nikaweka kabuli. Sawa sawa. Baada ya muda, sawa, walipata watoto ama hawakupata watoto, ikaja ikabainika kumbe yule baba wakufikia kang'ang'ania kwa sababu yule binti kamlea yeye toka mdogo, au kumbe mjomba. Kitendo cha kubainika dakika ile ile, akienda akizatika tu kazini, sio kazini kwa kufanya kazi, amefanya zinaa. Umeelewa vizuri? Yaani kutoka kugundua kumbe mjomba anatakiwa asitishe zoezi. Umenielewa? Na kama alipata watoto nyuma, wale wote wa kwake, pamoja na kuwa hii ndoa imebomoka, sio kusudi lake atumnyimi watoto, yeye alikusudia kuoa, nyinyi ndio mmemharibia. Kwa sheria inampa ofa, watoto wako chukua, lakini kutoka sasa goma sio lako. Maana watu wanachukulia jambo la ndoa ni rahisi rahisi tu, mtu ifungwe ndoa. Wajomba nuksi ni wajomba. Alkhalu ummun wal ummu la tunkihu. Usichukie Abdul Qadir, mjomba ni mama tu na mama haozeshi. Kwa hiyo ukiojijua kwenye familia hiyo, wewe mjomba ujue wewe nani? Mama. Huyu kamtelekeza toka na miaka 3, sasa akimtelekeza ndio sio mwanawe, bado mwanawe. Yaani tunachanganya sheria na mila ama mazoea. Walaisati shari'atu kalada, sheria haifanani kabisa na mazoea. Sheria inabaki kuwa sheria, mazoea yanabaki kuwa. Ndio mfano ule ninaosema, mume akitelekeza mke hata ikiwa miaka 20 haolewi yule, bado mke wa mtu, lakini hamjui kwa raha wala kwa karaha, ndiyo hajamuacha, bado mkewe. Mwaka wangapi anamjua kwa vipi? Anamjua walifunga ndoa. Umefahamu vizuri eh? Haya, rudi hapa. Huyu bwana lengo lake sio kugojoboa, lengo lake magharibi tayari sasa imeshafika, ruhusa kula. Kwa kuwa tumeruhusiwa kula, tumeruhusiwa na vingine. Akamvutia ndani. Taala Allahu amma yushrikuna. Kumbe bado alipo nini? Fabana nahara, ikabainika bado mchana. Ha, kumbe bado lipa siku, hamna kafara. Wala man jamaa ba'da al-akli nasiya, ndio, na wala hakuna kafara kwa yule ambaye, manake si mnaona watu walivyokuwa wavivu kukaa darasani kupata somo. Mtume Muhammad alichofundisha, yeyote aliyekula mchana wa Ramadhani hali akiwa kwenye funga, alikula au alikunywa kivipi? Nasia, alikula kwa kusahau, kafunga mchana wa Ramadhani, sio akabonjoa au akanywa kwa kufanyaje? Kwa kusahau. Mtume anasema falyutimma saumahu, Aimalizie funga yake, asiwe na wasiwasi, funga bado iko nzuri, pamoja kuwa amekula, pamoja na kuwa amekunywa. Mtume akasemaje? Fa innama at'amahu Allahu wasaqahu, si vingine aliyemlisha hapo ni mwenyewe Allah, ama ndiye aliyefanya nini? Aliyemnywesha. Umeelewa eh? Kwa hiyo umekula amade, tulisema siku ile, tema kilichokuwa kwenye sahani ya kinywa, chukua maji, sukutua. Lakini umekula umekula umekula, tonge libaki, kumbe nimefunga. Ukamezea, ushafungulia. Hujafungulia kwa ile mitonge ya mwanzo, umefungulia kwa hii ya sasa hii ulomalizia. Maanake hapa imehesabika umekula hali ya kuwa wajijua umefunga. Yaani umekula umekula umekula, tonge moja kwa Allahu akbar, nimefunga sana, fanyaje? Alafu naendelea kujadili funga hiyo una utatakiwa kujiziwia, baadaye uje kufanya nini? Kulipa. Lakini pale uliposhtukia kilichokuwa hapo unatakiwa ufanye nini? Uteme, usukutue, mwendo mdundo, funga iko pale pale. Umenielewa? Huyu ndio twamzungumza hapa sasa. Huyu kala kwa kusahau ama kanywa kwa kusahau, wala ala man nini jamaa ba'da al-akli, yani si mbumbumbu twiro ajui, yani alivyokula kwa kusahau, si ndio? Sema aya we ndio isharibu tena, akamvutia ndani. Yes, anajiona kafungulia, akamvutia ndani akaweka. Na wala hakuna kafara kwa yule ambaye jamaa aliyetenda tendo lile, sawa sawa, baada al-akli, baada alifanya tendo lile baada ya kuwa alishakula ama kunywa. Alikula kwa kunywa vipi? Nasia. Kala kwa kusahau ama kanywa kwa kusahau. Dini hajui, akaona ulaji huu wa kusahau ama unywaji huu, basi tena nafunga yenyewe, akaenda kufanyaje? Akaenda kumimina. Tumesema aliyemimina mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga anatakiwa kufanya nini? Kafara, si ndio? Lakini huyu jimai yake aliifanya baada ya kula kwa kusahau, akajihukumu kafungulia, huyu hana kafara. Si mmemwelewa? Umeelewa? Haya. Wa dhanna annahu aftara, akadhania kwamba hakika yeye ndiyo tayari kashafungulia. Alidhania hivyo kwa sababu amekula au kwa sababu amekunywa, kumbe ulaji wake ama unywaji wake sheria unazingatia haufunguzi kwa sababu ya kusahau. Wa dhanna annahu aftara bih, akawa yuwadhani kwamba yeye ndiyo tayari kafungulia kwa kufanya hivyo, yani kwa kule kula kwa kusahau ama kunywa kwa. Wa in kana al-asahu, ijapokuwa kauli yenye nguvu zaidi iliyo sahihi kwa yule aliyefanya nini, aliyojamii baada ya kula ama kunywa kwa kusahau, akakutana na tendo lile. Kwa kufanya hivyo, kauli iliyo sahihi nini? Butulanu saume, kubomoka na kufa kwa funga yake. Kitendo cha kujimai sasa, ile funga yenyewe kashafanyaje? Kaikosa, sababu amejimai akiwa anajitambua, kasoro hakujua kwamba funga bado ipo. Basi funga inakuwa imebomoka, aje kuilipa, lakini kafara hamna. Naeleweka sio? Wala man zana nasiyan, na wala hakuna kafara pia kwa yule ambaye alizini kwa kufanyaje? Kwa kusahau. Saa yenu viongozi mbovu, atuharibia mpango. Umefahamu eh? Atapata dhambi kuwa kafanya nini? Amezini. Na ile funga atatakiwa ailipe. Sawa sawa? Lakini hana nini huyo? Yani nasiyan ala annahu fi saumi, kafunga alafu akajisahau kwamba yumo ndani ya funga. Sawa sawa?
Akatongoza, akaenda akaweka. Yani dhambi za mitongozo ziko pale pale, dhambi za kuweka ziko pale pale, lakini kafara tu ndio hamna. Asije mtu akasema Uislamu wenyewe unaruhusu kuzini. Bwana we, dhambi zipo, Uislamu hawezi kuruhusu hilo. Wala musafirin, na wala hana kafara msafiri yoyote. Aftara bizina, alifungulia kwa kunini? Yani yeye kafunga na yani huyu ndo nimempata leo, chuma kama nikimwacha leo nitampata tena huyu. Kwanza mimi msafiri, tabu yote ya nini? Akabinjuka akaweka. Msafiri huyo eh? Dhambi ziko pale pale anapata, sawa sawa, na siku italazimika aje kuilipa, lakini hana kafara. Yeye alizini msafiri mutarakhisan, kwa kushika kigezo kwamba yeye aliruhusiwa kula, ana ruhusa ya kula. Akipata ruhusa ya kula na vingine vinaingia moja kwa moja. Mutarakhisan, hali akizingatia ruhusa alionayo ya kufanya nini? Ya kula mchana wa Ramadhani, kwa kuwa yeye ni nani? Msafiri. Tunaelewana eh? Haya. Walkafaratu ala zawji anhu, na kafara inayomlazimu mwanamume mume anhu, hiyo ni yake mwenyewe. Akifanya, akishaitekeleza ile kafara, inakuwa akajifanyia kafara yeye mwenyewe. Sawa sawa, yule mwanamume akishaitekeleza ile kafara anakuwa akajifanyia yeye mwenyewe. Wa fi qaulin, na katika kauli nyingine inasema anhu wa anha. Kafara akifanya mwanamume ndio anayetakiwa kufanya, itakuwa limekwisha kwake na kwa yule mwanamke, yani kafara inakuwa ile ile. Wa fi qaulin anhu wa anha, na katika kauli nyingine inakuwa kafara ile moja inabeba wote wawili, yeye mwanamume na yule demu. Wa fi qaulin, na katika kauli nyingine alaiha kafaratun ukhra, itamlazimu mwanamke naye kafara nyingine inayojitegemea. Mwanamume afanye kafara tutakayoielekeza, na mwanamke naye afanye. Lakini kwa wepesi wa maelezo, kafara ya mwanamume inambeba pia nani? Mwanamke. Hii ndiyo chukua. Kauli ziko nyingi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, hadha huwa al-arjahu. Kafara ya mwanamume inambeba nani? Mwanamke. Lakini kauli ziko ngapi? Tatu. Kauli ya kwanza, kafara akishafanya mwanamume inakuwa yake peke yake, sawa sawa, hakuna haja ya kafara nyingine, mwanamke hahitajiki kafara. Kauli ya pili inasema ile ile moja inabeba wote wawili. Na kauli ya tatu inasemaje? Kila mmoja afanye ya kwake. Tukasema shika ya kwanza, sawa sawa, ile moja ndio kwa nyote. Watalzamu, na itamlazimu kufanya kafara nani? Maninfarada biru'yatil hilali, yule ambaye alikuwa peke yake kwenye kuona mwezi. Kwa sababu sheria, ukiwa umeuona mwezi peke yako ukapeleka taarifa kwa kiongozi, kiongozi kama hakuelewi elewi, inatakiwa ajiridhishe. Maana hili swala la muandamo hili watu wanalichukulia poa. Akiona hakuelewi, anatakiwa kiongozi asitangaze, watu wakamilishe 30.
Si ndio? Wewe kama watu wanakamilisha 30, lakini wewe umeona peke yako, na kweli umeona, sheria inakwambia wewe ufunge peke yako. Wewe peke yako fanya nini? Ramadhani tayari, lakini kwako peke yako, wenzio bado. Sawa sawa. Sasa wewe umeona mwezi peke yako, kwa hiyo ile siku unafunga peke yako. Wale wengine inahesabika kwamba ile siku sasa itakuwa nini? Yaumu shaki. Sawa sawa, mwezi 30 ile kwao sasa ndio itakuwa nini? Yaumu shak. Wewe funga, umefunga kufika saa 8 zimekushuka, ukamimina, na wewe pia fanya kafara. Watalzamu, na itamlazimu maninfarada, yule ambaye alikuwa peka yake, biruyatil hilali, katika kule kuona mwezi. Sawa sawa. Wajamaa fi yaumihi, akafunga alafu akagojoboa fi yaumihi, ai fi naharihi, katika mchana huo akanini. Kwa hiyo itamlazimu kafara huyo naye. Sawa sawa, eh? Acha mchezo huo. Wa man jamaa fi yaumaini lazima hu kafaratani, eh? Cha mchezo jiweze kidogo, eh? Yule ambaye atanini ndani ya michana miwili kafunga, atafanya kafara pia mara ngapi? Ukinini siku tatu unafanya kafara mara ngapi? Utajijua na kuendekeza kwako hamu. Sheria ikusamee, maana siku 5 kila akifunga anamimina tena kafara 5. Sasa tunakupunguzia, hamna punguzo. Ukimimina siku 10 kafara 10. Kharbet. Unafahamu uzuri, eh? Wahuduthu, watu wengine wana mbinu, watu wengine wajanja wanataka kumtia chenga Mungu. Sasa sikiliza hii. Wahuduthu safari ba'da aljimai, na kitendo cha kuzuka safari baada ya kuwa ulisha haribu, yani umeharibu ukaanzisha safari. Wahuduthu safari ba'da aljimai, na kuzuka safari baada ya kujimai, la yusqitul kafarata, hilo haliangushi, haliondoshi kafara. Wewe nenda huko Marekani, ukirudi deni liko pale pale, umemimina. Yani umemimina saa 2, ukatumia mbinu saa 8, unapanda ndege wapi? Marekani. Mimi nilikuwa msafiri. Safari yenyewe ni baada ya jimai na ulifunga. Si unanielewa? Tofauti na yule wa juu, safari kaondoka alfajiri, kujimai kajimai saa 8, akazingatia ana kibali cha nini? Chakula. Kwa kuwa anacho kibali cha kula, basi maana yake na vingine vyote vinafanyaje? Vinaingia mkulu Jumaina. Si tunamzungumzia kaanza kumimina, hana mpango wa safari. Alipoona amade kashalikoroga. Marehemu babangu alikuwa na maneno yake, anasema Allahumma ighfir lahu, napoza kidogo Kiswahili kile, alikuwa anasema hamu na akili inatangulia hamu. Mahala palipokuwa na hamu akili haipo. Sasa ukishamaliza sasa ndio sasa mimi ndo nimefanyaje sasa? Umeona hiyo eh? Ndio maana unakuta watu kashavurugwa, anakwenda kwenye nyumba ya mwanamke, mumewe kaenda kazini, mlinzi. Akipatwa na malaria akirudi pale, hamu ishamshika, hana hata wasiwasi, anaingia ndani kama kwake. Au kama ndio huku kwetu wengine wanaweza wakafanya jambo hilo, wakachukua na wakaenda lelini. Unaona eh? Wanalala mule mule. Sasa akipita nyoka naye akataa kuingia, kwa sababu hamu na akili inatangulia nini? Hamu. Wanasema ashahwatu wal aqlu la yajtamiani. Sawa sawa eh? Kwa hiyo hizi hazikutani pamoja. Sasa kashalikoroga. Aya, nimenini mchana wa Ramadhani, anatengeneza safari Mtwara. Masafa haya yanaruhusiwa kula, ndio maana mimi nili nini? Safari yako ni baada ya tendo, kafara iko pale pale. Wa huduthu safari baada aljimai, na kuzuka safari baada ya kuwa ulisha haribu, La yusqitu al-kafara, hilo haliondoshi kafara. Wa kadha almaradu ala almadhhab, na vile vile ugonjwa, yani ulisha nini baadaye ukakujia ugonjwa, ina maana ugonjwa umekuja baada ya kuwa tayari ulisha nini, wanasema hilo pia haliondoshi kafara. Katika madhhabu ya Imamu Malik na Sheikh Daud Qasim Dhahiri, wao wanasema ugonjwa ukiibuka baadaye basi umempa nusura yule bwana, kafara hakuna, atakuja kulipa. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja? Asema mzee Sheikh, wayajibu maaha alhau taudu ila alkafara, wayajibu maa alkafara, na italazimika pamoja na kuja kufanya kwako kafara, haina maana ndio imeisha. Nini? Qadau yaumil ifsadi, kuilipa ile siku ulioharibu. Kwa hiyo ile siku ambayo yenyewe ulioharibu ile lipa, sawa eh? Ukishalipa sasa ndio unakuja na zoezi la nini? La kafara. Watajibu wayajibu maaha, na inalazimika sambamba na hiyo kafara unayoifanya inalazimika nini? Qadau yaumil ifsadi, kuilipa ile siku uliyoivuruga uliyobomoa, ala sahihi, kwa mujibu wa kauli iliyokuwa sahihi. Sawa sawa, eh? Tunaelewana? Kamaliza somo Sheikh. Kilichofata anafumbua lile fumbo. Tuliposema kafara, hiyo kafara ipi? Ndo anaanza kuitaja. Tulikuwa tunasikia tu kafara kafara, sasa anaitaja kafara yenyewe. Mukisikia kafara hapa inayokusudiwa sio kuvunja nazi njia panda, wa hiya itqu raqbatin mu'mina. Kafara yenyewe ukishagojoboa umuache mtumwa mmoja aliye Muislamu, umegemua. Fa illam yajid, kama hakumpata huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini. Sikia hiyo, utatakiwa kufunga miezi miwili mfululizo. Umenielewa? Funga miezi miwili bila ya kukata. Umefunga mwezi wa pili uishe, bado siku 4 hukufunga, utatakiwa kuanza upya. Unaonaje? Sasa hata kama ulianza katikati, mfano mfungo tatu, ulianza kufunga mwezi 15, sawa sawa, unakwenda mpaka mwisho wa mwezi, tunaangalia jibu, mfungo tatu ulikuwa na siku ngapi? Kama mfungo tatu ulikuwa na siku 30, utatakiwa kumaliza ngapi? 15 nyingine. Kama mfungo tatu ulikuwa na siku 29, unamalizia siku ngapi? 14. Sawa sawa, eh? Ile ya 15 unaanza mwezi wa pili. Hamna kupumua hiyo. Wewe unasajili tu. Si mnanielewa? Yaani umeanza mwezi 26 mfungo tatu kufunga. Sawa sawa? Kwa sababu mwezi tunaosema katika sheria, sheria inakusudia ni ash-shahrul qamari la shahru ash-shamsi. Ni mwezi huu, kalenda hii ya Kiislamu ya muandamo, sio mwezi wenu wa ugali. Na watu wengi wanaharibu hili mpaka kwenye eda. Inafika wakati mwanamke anamaliza eda bado yumo tu, kwa sababu anahesabu siku ya ngapi hiyo? Ya 31. Alokuambia ukae siku 30 nani? Kama eda ya kuachwa, hakuambiwa mwanamke ambaye anapata ada akae miezi mitatu. Waambieni vizuri, msiwatese. Mwanamke anayepata ada akiachwa, eda yake anakaa kurui tatu, sio miezi mitatu. Naeleweka? Kurui tatu na sio miezi. Kwa lugha nyepesi, tahara tatu. Kwa lugha nyepesi nini? Kutoka alipoachwa Akiingia kwenye ada akitoka moja, hata kama likaa siku 5, moja hiyo. Anakwenda akiingia tena akitoka mbili, isipokuwa katika madhehebu ya Imamu Maliki. Katika madhhabu ya Imamu Maliki wanazingatia ile masika yenyewe, akiingia tu moja hiyo, akiingia tena mbili. Lakini katika madhhabu ya Imamu Shafi ni kwamba aingie atoke. Kutoka alipofanya nini? Alipoachwa. Hata kama kaachwa leo, kufika kesho kaingia kwenye masika, moja hiyo. Akiingia tena akitoka, mbili hiyo. Inawezekana mwanamke kurui tatu akazipata ndani ya siku 60, kwa maana miezi hiyo miwili au miezi miwili na kiduchu kamaliza,
Eda imeisha.
eda imeisha. Tukigeuza, aliyeondokewa na mumewe anakaa eda miezi 4 na siku 10. Huyu akai kurui, huyu miezi gani? Kamaria. Mumewe ameondoka mwezi 10 Ramadhani, anakaa eda kuanzia mwezi 10, anakaa eda kuanzia mwezi 10. Hesabu inakwendaje? Anakwenda mpaka ikifika mwisho wa mwezi wa Ramadhani, anatakiwa azingatie Ramadhani hii ilikuwa na siku ngapi? 29. Sawa sawa. Kwa hiyo kakaa siku ngapi? Mfano siku 19. Anachukua kwenye mfungo mosi siku ngapi? 10. Anajaliza mwezi mmoja umeisha. Anaendelea tena kwenye mfungo mosi. Ye kazi yake ni kuhesabu mpaka anamaliza, kisha anagemua siku 10 kwenye miezi 4. Jamani, eda sio miezi hii ya mshahara, sio eda ya kufiwa, sio eda ya kuachwa, na wala sio eda ya mwanamama ambaye masika hapati. Tunaposema neno miezi tunakwenda kwenye kamaria. Hili lizingatiwe. Naeleweka? Haya. Fa illam yajid, kama hakumpata mtumwa, fasiyamu shahraini. Usije ukasema funge siku 60. Inawezekana ikawa 58. Yani mwezi ule mmoja una 29 na mwezi una ngapi? Hizi mbili unampa za nini? Mbili nyingi. Wewe subiri ufike mwezi 28. Kila mmoja anauliza tu, hujaandama huko? Si bado mbili, una haraka gani? Shachoka watu toa gani? Fa illam yastati, lugha imebadilika Ala mithli rajuli shahwani. Fa illam yastati, hapa hakusema fa illam yajid, inaangaliwa istitaa. Ndipo waliposema baadhi ya ulama, kila mmoja anajijua. Sheikh Yusufu, wewe unajijua chahamu. Si kuna watu wanaitwa chaboli Kuna watu wanaitwa chaboli, yani hao watu wao mpira wanapenda kuliko chochote hao, kucheza mpira. Sasa mwingine yeye chahamu, kila wakati kashikia mkononi. Kama alishindwa mwezi mmoja, ataweza kufunga miezi miwili mfululizo? Kila siku itakuwa anaishia njiani, kashindwa. Da, sasa nitafanyaje shema? Manake da, hali ilikuwa ngumu kweli.
Mungu atanisamehe.
Mungu atanisamehe. Makusudi Mungu atakusamehe. Kulikuwa na jamaa mmoja hajakufa, yupo hai, simtaji jina, pale Championi. Akanambia, mishehe, nielekeze basi kama kuna dua. Championi pale mbele kwangu pale. Hajakufa siku nyingi, aliwe kunambia, mishehe, kukaa siku mbili siwezi.